Hivi we muuaji, unapata wapi nguvu ya kukaa hapo wakati Meshaki yuko kule hospitali anapigania maisha yake? Muuaji mkubwa wewe. Ina maana ulitaka kumuua Meshaki, umemwekea sumu kabisa eh? We ni mwanamke wa namna gani? Mtu anakuona mpole, anakuona kama vile mwanamke ambaye una roho nzuri, lakini ni majanga, majanga tu, niseme hivyo. Yaani mwanamke una roho mbaya. Hakuna mtu katika hii dunia mwenye roho mbaya kama wewe. Hebu jitizame, umekaa kabisa hapo unakunywa na chai, unaifurahia. Wewe huwa unabwabwaja tu, maneno tu yanakutoka, unazungumza pale unapojisikia, si ndivyo? Inaonekana wewe ndo unajua sababu ya Meshaki kuwa pale hospitali, kwa sababu haiwezekani mimi mke wake halali, mke wa ndoa, mwenye mtoto wa Meshaki, nikazuiwa kuingia na kuzungumza na Meshaki. Wewe kisarambuse ukaingia na kwenda kuzungumza na Meshaki. Maana yake ni kwamba unajua kilichompeleka Meshaki pale hospitali. Naomba unijuze. Hebu jitizame ulivyokuwa mnafiki. Yaani ni mnafiki kupindukia. Wewe ni nani Sofia? Yaani nilikuwa nakuona kama mtu ambaye uliyechanganyikiwa, kumbe kweli wewe ni mchanganyikiwaji kabisa. Unasubutu kusema hivyo? Bwana wako mlikuwa mnalala kitanda kimoja, wakati mimi na Meshaki tulikuwa tunalala katika kitanda kimoja. Tunajua siri ambazo tunazozungumza usiku ndani ya shuka. Alishakufukuza kitambo, umeng'ang'ania kama ruba tu, na najua dhumuni lako ni kumuua, lakini hautofanikiwa hata kidogo, na sitokuacha uweze kufanya hivyo. Kama unampenda sana Meshaki, nadhani hiyo sumu mngekunywa basi pamoja, muweze kushirikiana. Uliwezaje kumpa sumu peke yake usinywe na wewe? Si mnapendana sana? Maana yake mngekufa wote kwa pamoja. Mngeniachia nyumba yangu na kuacha kupiga makelele hapa. Usijitie mwenye uchungu sana wakati unajua ni kitu gani ulichokifanya. Alice, wewe ni shetani, tena shetani wa miguu minne. Na ukimaliza kupiga porojo zako hapa, naomba uondoke katika nyumba yangu, la sivyo nitakata kichwa chako na kukisambaza huko nje. Nani aondoke? Yaani mimi niondoke? Sofia, una akili timamu kweli? Meshaki alisema mimi ni mke wake halali katika hii nyumba. Nawezaje kuondoka? Uliwahi kuona mke anaondoka? Mke sio kwenye makaratasi na mke sio kwa vigelegele. Mke ni yule ambaye alikuwa analala na mume wake mpaka nyakati za mwisho. Unashikichaa wewe. Hebu nenda kaangalia makaratasi ya urithi. Nimeandikwa mimi Alice na sio wewe. Tafuta vya kwako, usije ukategemea vya Meshaki kabisa. Wewe punda, nadhani hujanijua vizuri. Hujajua Sofia ana uwezo kiasi gani na naweza kufanya mambo gani. Nadhani hujajua nilipo. Funga huo mdomo wako, itakuwa ni salama yako, la sivyo utanitambua mimi Sofia.
Richard, siwezi kurudi pale nyumbani kwangu kwa sasa hivi. Roho yangu iko matatani. Naona kabisa nikifa katika mikono ya wale wanandugu wawili. Nataka niendelee kukaa kwako kwa kujificha, na sitaki utoe siri yoyote na kuambia ama kumwambia mke wangu ama yule mpenzi wangu mahali nilipo. Waambie kwamba Meshaki amezidiwa sana na amesafirishwa, amepelekwa nje. Nataka nione mvurugano utakaotokea kati yao.
Hivi Meshaki, unajua haya matatizo uliyatafuta mwenyewe? Unamsababishia tu matatizo mke wako na mtoto. Mke wako alikuwa anakupenda kwa dhati kabisa, na mke wako kila wakati alikuwapo tayari yuko na wewe katika shida na raha. Meshaki, unakumbuka changamoto ulizopitia? Sofia alikuwepo pale, lakini hebu tizama sasa hivi, yaani sijui hata rafiki yangu ni yupi. Nakusaidia tu kwa sababu tumeshakuwa marafiki, na sio kawaida yangu kumsaliti rafiki, lakini wewe ni mnyama.
Tatizo lako Richard, unaacha hisia ziweze kukuingia na ziweze kukuvaa vile zinavyotaka, ziweze kukuchezea vile zinavyotaka. Ngoja nikwambie, hawa wanawake ni kama chombo tu ambacho unaweza kukitumia then ukakiosha na ukarudisha huko. Sio watu wa maana. Najua Sofia ni mke wangu, naweza nikawa na wake zaidi ya hao, nikapendana na mwanamke ninayemtaka mimi bila kubuguziwa. Hicho ndo ninachokitaka, uhuru wangu maisha kibinafsi.
Sasa kama ulikuwa unataka hivyo, kwa nini ulimuoa Sofia? Ungemwacha mtoto wa watu. Haikuwa na haja wewe kumuoa Sofia.
Ungemwacha angetokea mwanaume ambaye anaendana naye na angemuoa. Mesha kitokea umemuoa yule binti ni kumpa shida tu. Nadhani yule binti amefurahia maisha kidogo sana akiwa na wewe. Katika kipindi kingine chote ni matatizo tu. Meshaki, hebu kuwa bwana. Mambo unayoyafanya sio mambo mazuri, yatakuja kukutokea puani baadaye. Unaona sasa alitaka kukua, unafikiri anaweza kushindwa? Utawezaje kucontrol hii situation ambayo umeitengeneza nyumbani kwako? Richard, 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 my friend, I am the man of the house. Kila kitu ambacho kinachofanyika katika nyumba yangu, mimi ndo nina remote, naweza kukidirect vile ninavyotaka mimi, na sio wanawake waweze kuyaendesha maisha yangu. Niliapa hakuna mwanamke atakayeendesha maisha yangu.
Sofia, mwanangu, kwa nini unataka kunihamisha nyumbani kwangu? Unajua hapa ndipo baba yako aliponiacha. Hebu niambie ni nini ambacho kinaendelea? Usinifiche, mimi ni mama yako. Najua mnaweza mkawa mmegombana na ndugu yako huko mjini. Hata mimi pia nisingeweza. Na kwa kweli alichokifanya Alice sio kitendo kizuri, wala sio kitendo cha kuigwa. Amekuwa ni mnyama. Ameweza kukugeuka ndani ya nyumba yako. Mama, sio kwamba nataka nikuhamishe. Nataka nikakupeleke kwenye nyumba nyingine ambayo nilikuwa naijenga kwa siri. Nataka ule maisha mama yangu. Mimi nimeteseka na naendelea kuteseka. Sitaki wewe uendelee kuteseka katika mauchafu kama haya. Kuna haja gani mama? Yule mwanaume nilimpenda kwa moyo wangu wote, lakini amekuja kunisaliti. Huo moyo bora hata ningeutoa, ningekuwa sina moyo. Ningekuwa labda sijadhurika na kupata maudhi kiasi hiki.
Sofia, katika haya maisha hakuna kitu ambacho kitakaa milele. Naelewa na ninajua changamoto zote unazopitia. Nimemuona mume wako alivyokuwa katili. Lakini nikuambie binti yangu, nimekuwa nikiomba kwa muda mrefu. Nina imani na maisha yako. Ninatambua ya kwamba Mungu atakurejeshea furaha yako tena. Mwangalie Paula. Paula anakutizama wewe kama mama yake katika kila kitu ambacho unachokifanya.
Naelewa mama. Na hapo kwa Paula nisikufiche. Kila wakati nikifikiria kuweza kuondoka katika ile nyumba, anakuja katika kichwa changu. Namuona mwanangu namna ambavyo atakavyopata shida pindi ambapo mimi sitokuwepo pale nyumbani. Unafikiri Alice atamjali kama ninavyomjali mimi? Kama Alice ameshindwa kunijali mimi mtoto wa baba yake na mama yake, anaweza kumjali mwanangu mama? Sidhani. Hawezi hata kidogo.
Na ndiyo maana Sofia, unatakiwa ukaze moyo. Kaza moyo kweli kweli.
Hivi wewe unawezaje kulala? Baba yako alitaka kuuawa. Na unajua ni nani ambaye alitaka kumuua baba yako? Ni huyu mama yako anayejitia kwa kisura cha upole kama cha kwako. Eh? Wewe unajua kwamba mama yako alitaka kumuua baba yako? Au umelala tu hapa? Unajidai una uchungu wakati wote, wakati nyinyi ndio wauaji wakuu. Eh? Eti unataka kunichezea akili eh? Mamdogo, mama yangu si dada yako? Kwa nini unamshutumu mama yangu alitaka kumuua dad, wakati tunajua kabisa kwamba dad anaumwa na labda yawezekana alikula kitu kibaya? Mamdogo, mama yangu hawezi kumuua dad. Mama yangu na dad wanapendana. Mama yangu, mamdogo, kila wakati umekuwa ukimsingizia mama yangu, wakati mwingine analia mwenyewe usiku.
Yaani unaongea kama mama yako. Wote nyinyi ni wauaji. Nitajuaje wewe ndio uliyetumwa paka kadogo ukamwekea mume wangu mpenzi sumu? Najua hamnipendi wewe na mama yako. Kila wakati mmekaa hapo mmejikumnyata, kumbe mnapanga mipango mibaya. Unajidai hapo unampenda baba yako. Hebu amka hapo kwanza. Huyo mama yako sijui ameenda wapi. Na usitegemee leo nitapika chakula cha usiku mle ng'ombe nyie. Kila mtu atajitafutia hapa ndani, na nikiamua naweza kuwafukuza.
Mamdogo, mbona mimi sijakukosea chochote?
Na mimi nakupenda tu mamdogo, kama mama yangu mdogo. Kwa nini unatufanyia hivyo? Mamdogo, nakuomba usimfanyie mama yangu hivyo. Mama yangu hajawahi kumchukia mtu yoyote. Amekuwa na upendo kwa kila mtu. Mamdogo, usifanye hivyo. Unamnyanyasa mama yangu.
Amka hapo sasa hivi nyang'au wewe, uende kule jikoni. Unakaa hapo ng'ong'o kama mlemavu, huwezi kufanya hata kazi yoyote. Ya. Wewe dada, siku moja nilikuona wewe ukiwa unafukuzwa. Jamani, umerudi tena. Nyumba inawaka moto. Yaani huku nyumbani kuna waka moto wewe, na bado tena na wewe umekuja jamani. Unataka jamani huu moto usizimike? Eti huyu mama mwenye nyumba jamani amejaa matatizo. Ni matatizo kila kukicha. Alafu na wewe tena umekuja. Si niliona yule kiperemende akiwa anakufukuza jamani. Akasema hataki kukuona, ama sio wewe? Hivi wewe unaongea vitu gani? Unaongea vitu gani wewe? Una matatizo gani? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona Meshaki. Lengo langu kuu ni kumuona Meshaki na sio vitu vinginevyo. Watu wa hii nyumba sijui mna matatizo gani. Hamjui mtu anachomtafutia Meshaki ni nini. Lakini mtakaa hapo na kuanza kuzungumza, alinifukuza ulikuwepo. Hebu kamuite Meshaki, mwambie nataka kumuona. Haja. Kumbe hata huyo Meshaki mwenyewe hujamuona. Bosi Simba. Bosi Simba wewe amebwia sumu. Amekula masumu. Bosi Simba yuko hospitali, nasikia sasa hivi hata ungurumi. Yaani amekuwa mpole, sijui kama kitu gani. Amebwia sumu. Nani ambaye amempatia hizo sumu? Si unaona sasa? Ina maana mlitaka kumuua? Eti, hebu nieleze vizuri. Ni hospitali gani ambapo naweza kumpata Meshaki? Kwa sababu lengo langu ni kukutana na Meshaki na sio vinginevyo. Na wala sijali mtu kitu atakachokisema. Ni mpaka lengo langu liweze kukamilika. Nipatie taarifa kamili. Ni hospitali gani yupo? Sasa hospitali unafikiri mimi najua? Mimi nitajuaje mahospitali wakati tokea nimekuja huku mjini sijawahi kuumwa na kupelekwa hospitali? Ai, wewe tembea tembea huko tu utakutana na hospitali utakayokutana, we ingia ulizia Bosi Simba nguruma. Asipo nguruma ndo basi tena. Ngoja mimi niende ndani nisije nikafukuzwa kwa kibarua nikarudi kwa kijijini nikakae kule kwa kutulia.